Mimi kama kijana yako mkubwa, Reverend Mbogo Patrick, naomba ya kwamba ulale na amani.
David Aiga Kayugera. Na muda ambao nimefanya naye kazi, niko na uchungu na niko na huzuni, ninalia ni kwa ajili ya huyu mama. Huyu mama alikuwa mkulimaji, amenifundisha kulima. Licha ya kwamba niko kwa uzee kama hii, tukienda shambani hakukuwa mtu wa kuchagua watu. Amependa wafanyakazi wake wote na moyo mmoja. So Mungu amempenda, amemuita. Ni maombi tu.
Ukweli nagotora, kuguli mwaga ula mwaga wagotora kwa chama. Na ingi nyenga kukuli gotora, kumala atende lisara. Ndateba pastor wetu mwaka atubike mu lisara ku rugendo, kugende burahi, kandi twirane n'emirembe. Bwana Yesu izombe.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, tunakushukuru asubuhi njema ambao umekuwa pamoja nasi, umetembea pamoja na kila mmoja. Tumefika siku ya leo, Jehova, twasema ni asante.
Asante.
Wakati ulipomuita dada Joan, Jehova, amekaa mahali ambapo amekaa, Jehova, mpaka siku ya leo, Jehova, tunasema ni asante.
Asante.
Nataka nisema asante kwa familia, Mungu umewatia nguvu, umewaonekania Jehova, nasema ni asante.
Asante.
Siku ambayo imebaki mpaka kesho, Jehova, tukabidhi mikononi mwako.
Ndio.
Nataka tuondoke tuende mahali ambapo mwili wako ulihifadhiwa, Jehova. Nataka niseme ni asante.
Asante.
Tunapotoka, wengine wanataka wapande kwa pikipiki, wengine kwa magari, Jehova, tunaomba uwepo wako.
Ndio.
Nataka niseme asante Jehova, utakuwa mwongozo wa maisha yetu. Nataka niteke mwovu shetani, mtu wa mabishano, yule ambaye atakuja na maneno ambayo sio ya maana, katika jina la Yesu kaweze kushindwa. Atakuja.
Aseme ni mimi ambaye nilikuwa nataka nipange. Akuje na maneno yake kugonganisha familia. Katika jina la Yesu nakemea kaweze kushinda. Mungu tembee pamoja nasi. Shinda pamoja nasi. Usiku wote tukabidhi mikononi mwako. Hata siku ya kesho mikononi mwako. Mvua ni yako, jua ni yako. Tutajua kwamba Mwenyezi Mungu tukiwa chini ya jua, Mungu unatupenda. Na yote ambayo tunaomba Mungu utasimama pamoja nasi. Tutajua kwamba hutatuacha mbali, Mungu utakuwa upande wetu. Nataka tuondoke, Mungu utakuwa pamoja nasi. Katika jina safi aliye mkombozi.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Ya kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Malikulwana bulwani budinyu, malikulwaza evangeli yumwami, malikulinda lisubira yange, nzizanga nzizanga yengo, nzizanga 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 yengo, nzizanga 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 yengo, nikilita jina Baba wange, nzizanga nzizanga yengo, malikunyagura zimbiru zinene, malikulinda
Tumefika hapa, nataka niseme asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasoma. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akamwamuru apewe. Yusufu akatoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme asante, Mungu ni mweza. Unapokaa hapa mwenyewe unajionea vile mambo inaenda. Itakuwa leo na kesho hutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali watu wanalia, lakini nataka niambie jamii, Mungu atasimama pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo walipo enda kwa Pilato wakamwambia tunataka mwili. Hata sisi wakati tulipoingia hapa tumewaambia watupe mwili, ndiposa tumeweka mahali ambapo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotoka hapa tukienda nyumbani, nataka niombe tu, wacha mkono wa Bwana usimame pamoja nasi. Wakati tunapoomboleza, wacha tuomboleze kama watu ambao wanajua kile ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiguze mwingine, mtu asigombanishe mwingine. Wakati mtu anapoambia mwingine jambo, amjibu kwa njia ambayo inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atulinde, Mungu atutie nguvu kuanzia siku ya leo mpaka kesho ambapo tutakuwa tunasindikiza dada Joan. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, tunakushukuru, twasema ni asante. Ilipendezwa jinsi ambavyo ulimpenda dada Joan, na siku zake wakati ilipowadia, Mungu ulimuita. Mwili uko hapa duniani, Jehova, tunasema ni asante. Siku ambazo zimebaki, siku ya kesho tukabidhi mikononi mwako. Tunapoondoka hapa tukielekea nyumbani, wacha mkono wa Bwana usimame pamoja nasi. Nataka niteke mwovu shetani ambaye ataingilia wa mabishano katika jina la Yesu akaweze kushindwa. Mungu watie nguvu familia. Mungu tia kanisa nguvu. Mungu tia nguvu jamii yote. Tunasema asante, wewe ni mbarikiwa. Katika jina safi aliye mkombozi.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi, ni kwa Baba yangu. Kuna amani, kuna furaha, huko ni kusifu. Tutakaa na Mungu wetu, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nchi nzuri, nchi safi, ni kwa Baba yangu. Kuna amani, kuna furaha.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni mwangu. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema, Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni wangu. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi
Bwana asifiwe. Naomba mkana Joan kumufano gugo. Wakubaliza malimo gage yakuduka abembelego. Akobe hano na hama gonzera. Wakali bosi bamusala. Korogendo niyo yobe burahe. Hana buyanzi, hana mirembe. Kuda abantu ba shetani ukunge. Mwami wanyala byosi, mugizi gwaziza mu ubagasize. Wakali bosi Babembele wobe. Bodaboda bosi babembele wobe. Bakolega be malayi babakijile obe Nyasaye. Lagama geke mbekimbila Kristo mukoli tobe nikolo.
Sadaka mnaweka hapa. Sadaka hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niambie jamii poleni wakati huu mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Joan alipokuwa hai alitoka hapa kama anatembea, lakini wakati amerudi amelala, amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme watu wote,
Rudisha hiyo mlango kidogo, Jessica.
Tunapoomboleza, wacha tuomboleze tukijua kwamba sisi tunapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome mstari kutoka kitabu cha Mwanzo 50. Siku za kumlilia zilizopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao, akanena, kama nimeona neema machoni penu, tafadhalini mkaseme masikioni mwa Farao mkinena, baba yangu aliyeniapisha akisema, mimi ni katika kufa, unizike katika kaburi langu lililochimbwa katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhalini uniruhusu niende sasa nikamzike babangu, nami nitarudi. Farao akasema, enenda ukamzike baba yako kama ilivyokuapisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapokufa, anapoitikia mwito wa mbinguni, tunaomboleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akue kule Nairobi, Mombasa, wapi, watu wanakaa pamoja, wanasema tutampeleka mahali ambapo mababu walilala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba wakati alipoaga walimpaka mafuta, wakamweka katika nguo zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiangalia tunafuata hiyo mtindo, tukifariji, tukiambia jamii kwamba ni ile njia ya ambayo mababu zetu walipitia kuanzia mwanzo mpaka mahali ambapo tumefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapoendelea tunahimizana tushirikiane, tukijua kwamba sisi ni wapita njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ambayo tunaishi, unaweza kuongea leo vile mimi naongea na kesho sitakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayarisha mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulinde pumzi yako. Pumzi ambayo Mungu amekupatia ikiondoka, mwili unabaki. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwili unabaki, unaweza kufanyiwa mambo mengi. Lakini wakati niko hai naweza kuvaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuvaa viatu. Lakini wakati pumzi inapotolewa, hakuna kitu kingine. Ulinde pumzi yako. Wakati itakapotoka, ujue kwamba umefanya mambo gani katika ulimwengu, unaenda kukutana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao mko hapa muomboleze mkijua kwamba ni njia ya watu wote. Tumekuwa kule Itando, mmeona magari ni mengi. Tunaondoka, wanaingiza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya watu wote. Tuomboleze tukijua kwamba mtetezi yuko na ataendelea kutusimama pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda moyo
mukiri, Nyasaye arakulinda, arakuletera mirembe. Nyasaye arakulinda, ye arakulinda, mukeri cha inzira, arakulinda hosi, Nyasaye arakulinda.
Baba, katika jina la Yesu, nataka nikushukuru, nikuinue kwa mchana huu, ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Baba yangu, najua ya kwamba unapoumba mwanadamu unamuumba kwa mfano wako. Unampa miaka ya kuishi hapa duniani na hatimaye unamuita, anaitika na anakuwa mikononi mwako. Ulijua dada Joan ukamleta katika ulimwengu huu. Amekuwa akiishi katika ulimwengu huu akifanya kazi yake pamoja na yako, na imefika wakati umemwita, ameitika na ako mikononi mwako. Nasi umetuachia mwili tuombolezee na hatimaye turudishe mavumbini limotoka. Baba, najua mwili huu umekuwa katika chumba cha kuhifadhi kule Itando. Nataka nikushukuru jinsi ulitoka pamoja nasi tukaenda tumeleta mwili huu, tunasema ni asante. Na kwa wakati huu tuko katika nyumba ambayo amekuwa akiishi. Baba yangu, tunasema ni asante. Baba, najua ulipoita dada amewacha watoto, amewacha jamii pamoja na wajukuu, na wote wameomboleza ni kwa ajili ya kumpoteza. Nataka niombee baraka, niombee neema ya kwamba wanapoomboleza waomboleze kwa neema yako, wakiomboleza wajue ya kwamba haya yote yametendeka kadri ya mapenzi Yako na kanisa ambalo limelipoteza na uliombea baraka ya kwamba dada Joan amewacha pengo, unaenda kusimama pamoja nao, unaenda kujaza pengo hili. Baba, natashukuru jina lako Baba. Tumetembea na mwili huu katika hali ya uzima, tumeweka katika nyumba hii Baba. Jamii inapoomboleza na waombea baraka, uwasimamishe kwa msingi usiotingizika, waomboleze kwa neema yako Baba. Natasema ni asante, nisiloliomba Roho Mtakatifu atuombee katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Abantu bachinda mabagaluka balina mitoka balina chindege mabagaluka hango wali kwena Joani. Joani wali kwino mama wino. Joani nisina chakoleka mama. Joani nisina chakolekera.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulipo kuomba Mungu umetembea pamoja nasi, tumefika hapa Jehova, twasema ni asante. Tumemweka hapa ambapo watu wote watakuwa wanamuona wakimuomboleza. Jehova, twasema ni asante. Nataka nisema asante, umesimama pamoja nasi, umetupatia jua. Tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hata mvua ni yako, jua ni yako. Kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu tunajua kwamba utasimama pamoja nasi. Tunapoanza leo mpaka kesho, Jehova utasimama pamoja nasi. Utatutia nguvu kwa sababu wewe ni Bwana. Kwa jina safi aliye mkombozi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja tusongeshe hii.